Sports Club akiwa nyumbani kwake. Nadhani kila club kwa ligi yetu sasa ilivyokuwa ngumu ungeweza kufurahia matokeo haya. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufurahia matokeo haya, lakini sababu kubwa za kufurahia ni kwamba tumewashinda nje ya uwanja na ndani ya uwanja wameshindwa pia kutushinda sisi. Hilo ndio kubwa kwetu tunalofurahia wana Mangush.
Kwani mipango ilikuwa ni kupata sare hii leo?
Hapana, haikuwa kupata sare. Lakini alama moja mbele ya Simba Sports Club hii kwetu sio mbaya, ni nzuri kwetu kwa sababu hatukupoteza huo mchezo.
Mmekuja mnawachukuliaje Simba sasa kwa
Sisi tulitaka kuwatafsiria ile maana halisi ya ule msemo wao unaosema ubwela nini?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, eh? Ubaya ubwela wao hawajui maana yake, wao wanaimba tu ubaya ubwela, ubaya ubwela, hawajui maana yake. Maana ya ubaya ubwela ni unaweza ukamfanyia mtu chochote na asikufanye lolote, kama sisi ambavyo tumewafanya wao kitu kibaya na hawakuwa na uwezo wa kutufanya chochote nje ya uwanja. Tumeingia ndani ya uwanja pia hawakuwa na uwezo wa kutufanya lolote. Hiyo ndio maana halisi ya na tafsiri halisi ya ubaya ubwela.
Bwana, kipindi cha kwanza tumeona mmeruhusu magoli mawili, lakini mlivyorudi mmerudi mkiwa bora mkapata magoli mawili pia. Nini ambacho kilikosekana kwenye kipindi cha kwanza kwa namna ambavyo uliona?
Ile inaitwa fox style. Ukienda ukiangalia namna mbweha anavyowinda unaweza ukadhani hawezi kupata ile nyama, lakini at last mwisho huwa ndio anakuwa yeye mshindi, kwa maana anapata ile nyama, na ndio mtindo wa fox style, wala usiwashangaze. Tumeanza kwa kufanya vibaya hata ligi, lakini mwisho wa siku tutakuja kupata tiketi yetu ya kimataifa kama msimu uliopita, si mnakumbuka tulianza vibaya, lakini mwisho wa siku tukakata tiketi ya kimataifa. Huo ndio mtindo wa mbweha anapokuwa mawindoni. Kwa hiyo siwashangaze kufungwa magoli mawili alafu tukarudisha, no problem. Na tulikuwa tunafunga la tatu, kila mmoja ameona. Au hamkuona jamani? Kila mmoja ameona tulikuwa tunakwenda kufunga goli la tatu.
Tulikuwa tumezoea kuona kawaida yako kutoa ahadi kabla ya mchezo, mara utauza ice cream kwa mechi ya Azam. Kwa Simba hatukusikia kauli hiyo, lakini mmepata sare. Pengine ilikuwaje? Kauli au haukuwa na kauli mbiu kwa
Sikutoa ahadi mbele ya hadhara kama ambavyo huwa anafanya, lakini nilimwambia Hassan Hassano kama Simba ikitufunga na kwenda pale Ubungo kwenye ule umeme wa grid ya taifa pale na kwenda kushika umeme pale, nilimwambia hivyo Hassan Hassano na nikamwahidi, na baada ya mpira nimemfuata bana mzee, ananiambia bwana, nimekubali, asante.
Uzuri wanapenda watu kwamba huko unatekeleza ahadi zako.
Huwa mimi sisi waungwana, watu wa Tanga waungwana, ukiahidi unatekeleza. Hata Hassano kama angetufunga hapa, ingekuwa kukamata umeme pale, no problem.
Matokeo haya yanawapa nguvu kiasi gani kuelekea michezo ijayo? Maana yake ni michezo kadhaa mmekuwa mfanyi vizuri.
Rasmi kwanza tunapenda pia kuwaarifu, tulikuwa na tatizo kubwa sana la performance. Haya matokeo yameanza kutuamsha. Tunavyozungumza, baada ya matokeo haya sasa, kwa furaha ya Wanatanga, tunakwenda kutangaza structure ya benchi letu la ufundi. Tutatumia international break kwa ajili ya kuitengeneza timu ili tutakaporudi sasa tuanze kukata tiketi yetu ya kimataifa. Hilo ndilo kubwa lililopo mbele ya Wanamangush, mbele ya wana Coastal Union.
Salamu labda sasa ambazo unatuma kwa wanamangush ambao walikuwa wanatazama mchezo kule Tanga hii leo.
Wanamangush, wana Coastal Union na Watanzania. Lakini pia hii nitoe onyo kwa vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Sisi dhamira yetu kama msimu uliopita ni kukata tiketi ya kimataifa, kwa maana walau kumaliza katika top 4. Wanieni nafasi ya kwanza, wanieni nafasi ya pili, wanieni nafasi ya tatu. We have no problem na hizo nafasi, lakini kwenye hii nafasi ya nne watuachie wenyewe.
Pigana.
Yes, hii nafasi ya nne ni ya kwetu, tutakata tena tiketi ya kimataifa na inshallah tutakuja kuambiana haya mwisho wa msimu.
Kwa sababu hatukuyatarajia hata kidogo. Hatukuyatarajia kutokana na ubora tuliokuwa nao Simba Sports kwa siku za hivi karibuni, lakini hatukutegemea vile vile kutokana na aina ya mpinzani ambaye tulikuwa tunacheza naye. Tuseme tu kwamba ni matokeo ya kushtukiza ambayo yametokea katika mchezo huu wa leo. Lakini kwa nini tumepata sare? Mwalimu Fadlu anaweza kuwa kwenye nafasi nzuri ya kueleza kiufundi wapinzani wetu walikuwa wapi bora, na ndio maana tukaambulia hii sare. Lakini kwa jicho la kawaida ni kwamba leo hatukuwa kwenye ubora wetu, hatukuwa kwenye kiwango bora ambacho Simba tumeiona kwa siku za hivi karibuni. Hata pamoja na kwamba tulikuwa tunaongoza kwa mabao mawili, lakini kuna vitu vingi vya msingi ndani ya wachezaji wa Simba walikuwa hauvioni. Hauoni ile kasi ambayo tumezoea kwa wachezaji, hatuoni ile pressing mpinzani akiwa na mpira, hatuoni vitu vingi vya msingi kwa wachezaji.
Kwa ufupi ni kwamba leo haikuwa siku nzuri kwa wachezaji wa Simba Sports Club, na kuna ile mechi ambayo mchezaji fulani ndo hachezi vizuri, lakini kwa leo imekuwa ni tofauti. Karibia wachezaji wote hawakuwa kwenye kiwango bora. Tumefanya makosa mawili na Costa ameweza kunufaika na makosa hayo. Yote kwa yote ni matokeo mabaya, lakini kama Simba Sports Club hatuna budi kuyapokea matokeo hayo na kusonga mbele. Wakati mwingine ili ufanikiwe ni lazima ukosee. Kwa hiyo tunachukua madhaifu ya leo, tunakwenda kuangalia tumekosea wapi, na ndio maana mpaka hivi sasa unaona bado vikao vinaendelea kwa wachezaji na benchi la ufundi ili kufanya tathmini tumekosea wapi katika mchezo wa leo, ili twende tukanufaike katika michezo inayokuja. Hakuna sababu ya kupanic kwa wanasimba. Huu ni mchezo wa 5 katika michezo 30 ambayo tunapaswa kucheza. Tumetoka sare mchezo mmoja, maana yake bado tuna michezo 25 ya kwenda kuipambania. Sare ya leo isiwafanye wanasimba kusahau mazuri ambayo timu yetu imeifanya huko nyuma. Sare ya leo isiwafanye wanasimba wakaanza kuwashutumu na kuwalaumu wachezaji wao, wakasahau viwango vizuri na bora ambavyo wachezaji wetu walionyesha katika mechi 4 ambazo zimepita. Sare ya leo wanasimba tuichukue kama darasa, kama funzo. Tuache mwalimu na benchi lake la ufundi wakae wafanye tathmini wamekosea wapi kiufundi, na baada hapo tujiandae na mchezo unaokuja. Tukiruhusu hisia zitutawale, tutaanza kuwalaumu wachezaji. Ni kweli tunakiri ya kwamba leo hawajacheza vizuri, lakini lazima tuwape nafasi kwamba na wao ni binadamu, kuna siku wanaamka visivyo, na ndicho ambacho kimetokea hii leo. Na katika mechi 30 huwezi kuwa na ubora ule ule siku zote. Wametufurahisha katika mechi 4, wametupa raha katika mechi 4. Mechi ya leo kwa bahati mbaya imepatikana sare, tuwasamehe, tuangalie tunajipangaje kwa michezo inayokuja. Tukiruhusu kupagawa, tukiruhusu kupata pressure, kuna mechi nyingine zinakuja huko 25, na kama haitoshi mechi ya tarehe 19 ndiyo mechi muhimu kweli kweli kwa upande wetu. Kwa hiyo tuinamishe vichwa chini wanasimba, tujipange sasa kwa ajili ya mechi inayokuja.
Na pia tumeona mabadiliko katikati. Ngoma tumeshamzoea akianza, lakini hakuanza, alianza kiungo mwingine. Unafikiri labda mabadiliko yamefanya mpaka Simba leo ameruhusu magoli mawili?
Wala wachezaji wote wa Simba wana nafasi ya kucheza na mwalimu anaangalia mechi hii anamhitaji nani. Kwa hiyo mwalimu alipiga hesabu zake akaona ya kwamba mechi hii namhitaji huyu na mhitaji huyu na mhitaji huyu, na bahati mbaya imetokea tumepata sare. Sio kwa sababu fulani ameanza, kwa sababu fulani hakuanza, ni kwa sababu leo vijana wetu hawakuwa kwenye ubora wao wa 100%.
Spiderman Kamara ameruhusu magoli mawili leo. Mashabiki wa Simba walikuwa watarajii kabisa kama atakuja kuruhusu magoli mawili. Unafikiri
Magoli mawili tumeruhusu Simba Sports Club, sio Spiderman, ni magoli yetu sote sisi Simba Sports Club. Kama timu imefanya makosa na Costa ameweza kutuadhibu. Kwa hiyo sio fulani ameruhusu magoli mawili, ni Simba kwa maana ya timu nzima ndio imeruhusu mabao mawili. Na tuseme tu kwamba hatukuwa tunatarajia kuruhusu mabao mawili. Tulikuwa tumetengeneza ukuta mzuri ambao umeweza kucheza na haya ndiyo maajabu ya mpira wenyewe. Tumeweza kucheza mechi ngumu dhidi ya Dodoma, dhidi ya Azam, na zote hizo tumeweza kupata ushindi na kuondoka na clean sheet. Lakini kwenye mpinzani ambaye kwenye makaratasi unamtazama kama goigoi ndio ambaye anakuja anakupa surprise. Hayo ndiyo maajabu ya mpira, na kwa uzoefu tuliokuwa nao Simba Sports tunachukua hayo maajabu, tunakwenda kujipanga vizuri zaidi.
Msemaji, umezungumza.
Ngoja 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 mama na
Nini kimebadilika au nini umebadilisha kwenye timu na kukuletea matokeo haya?
Asante. Kwanza wiki ujue pia na siku zake. Jumatatu haiwezi kuwa Jumanne wala Alhamisi haiwezi kuwa Ijumaa. Kwa kila tunapokuwa tunapoteza timu tunajipanga.
Tumefuta makosa, ndio maana unaona mechi ya jana ya juzi tofauti na leo vile vile. Unacheza na timu gani ndio timu inavyobadilika. Huwezi kubadilisha timu bila kujua unacheza na mtu gani. Kwa hiyo sisi ubora wa Simba ndio leo mpaka matokeo yametokea haya. Sisi tumewaheshimu Simba, lakini kubwa walipopotea Simba sasa kuona tutafunga hata bao 4 hapo. Kwa hiyo wameingia kwenye mtego, magoli yote tumefunga kwa counter attack.
Coach, ukiangalia Simba walikuwa hawajapoteza au hawajafungwa kwenye michezo yote minne iliyopita. Leo Coastal Union imefanikiwa kupata magoli mawili mbele ya Simba. Nini mmefanya na kimewalipa?
Tumewasoma Simba. Narudia tena, walivyotufunga bao 2 wamerudi kwa kushambulia. Sisi tukazidi kuheshimu. Kwa hiyo magoli yote Simba walikuwa mbele, tumepiga counter attack, tumekimbia, kipa ametoka, tumefunga. Kwa hiyo magoli yote, narudia tena, kuwaheshimu Simba, si ndio maana matokeo yamepatana mazuri kama haya. Lakini tungecheza timu nyingine tungekuja kwa kushambulia. Lakini sisi tumewaheshimu Simba. Wao wakaja vingine, tumewafunga 2 kipindi cha kwanza, tutafunga 4. Kwa hiyo wamekuja kwenye mtego, tumewini.
Kocha, kipindi cha kwanza mlikaa sana nyuma bila kuwa na mipango ya kushambulia. Pengine mpango huo ambao umefanikiwa kipindi cha pili, ni kitu gani ambacho uliwaambia wachezaji wako?
Asante. Kwanza mpango wa kwanza wa kukaba hatukubahatisha. Nitarudia tena na tena. Ndio kuwaheshimu Simba, tumeingia na mpango sisi kuwa watu wa pili au timu ya pili. Second ball sisi ndio tuende. Simba wana watu karibuni 7. Mtu huyu mmoja atakamua maamuzi yeye peke yake. Sasa sisi tumewaheshimu Simba. Kwa hiyo kuwaheshimu kwa Simba umeona kama haya mfanya, tumewasoma hawa wanapanda sasa, wanakuja timu nzima Simba walikuwa wamepanda. Wanabakisha watu wawili tu. Kwa hiyo striker yetu sio na mbio. Kipa hao wametoka kwa ajili ya kushambulia. Tumetumia advantage hiyo hiyo kuadhibu.
Mwalimu, ni kitu gani ambacho kimesababisha hatujamuona Lameck Lawi katika mchezo? Nini shida kwa Lameck Lawi?
Hiyo mipango ya TFF siwezi kuingilia. Yule kijana yuko national team, wana mechi tarehe 7. Kwa hiyo kubwa wameangalia mechi ya national team ina umuhimu vile vile, iko karibu. Sasa watu waondoe mambo kusema zengwe, labda Simba amemzuia, hawana uwezo wa kumzuia. Na ungewaambia watu sasa umewakatisha hawa. Bwana, muone jamaa. Hawa nao ni watu najua hawa.
Coach,
Labda tuongee hapa.
Anataka kuondoka jamani huyu.
Ndo wameanza leo, wameangusha moja, tarehe 19 wanaangusha tatu.
Una uhakika kwa sababu na
So nina uhakika, yani nilichoangalia pale, kama Gwalala anaweza kuzuia watu watatu, unamchukua Aucho, si atazuia wao timu nzima? Gwalala peke yake kamweka Mavambo hapa, Ahoa hapa, Okejepha hapa. Sasa na huyo Gwalala, huyo mtoto mdogo Gwalala tu, je, Aucho?
Performance lakini ilikuwaje kwenye mchezo msimu?
Performance Coast wamejitahidi. Wamemiliki mpira, Simba wamejitahidi kipindi cha kwanza, lakini makosa yamejitokeza, wameadhibiwa. Mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo kama wamefanya makosa, wenzao wamekuja kipindi cha pili, wameyaona makosa ya kipa, wanajua kipa ni mtu anayekaa juu sana, wametumia udhaifu wa kipa, wamewafunga. Ndugu zetu wamepoteza, wameacha point.
Wao kupata sare furaha kwao.
Sasa katika ligi hii waliposema wameweka kikosi cha bilioni 7, wakiangusha point si furaha?
Kwani sio cha bilioni 7?
Kuna kikosi cha bilioni 7? Yaani wewe unavyoangalia wewe mwenyewe tu kama Coast anamfanya hivi
timu ambayo imefunga magoli mengi
ndio imefunga magoli mengi. Iulize, inaweza ikafunga magoli mengi viwanja vya nje au vya nyumbani? Ama mengi kayapatia wapi? Yanga kacheza mechi nyingi nje, na hizo mechi nje anarudi hapa ndo anaanza sasa kupata yale magoli mengi ambayo watu walikuwa wanatarajia. Sasa yeye kacheza mechi za nyumbani ndo kapata magoli mengi. Muulize sasa anaanza kwenda viwanja vya nje atapata ya magoli? Tunaenda taratibu tu, yani muda wake ushaisha. Tumepasubiri pale sehemu yetu, ndo muda wetu sasa, tunarudi ile sehemu yetu.
Nyinyi kwenu hamna pressure.
Yani Yanga hata apate pointi moja, apate goli moja, sisi kwetu safi. Kwa sababu nafasi yetu iko pale pale taratibu, yani tunawaacha kwanza wasafishe safishe ile nafasi yao Singida, sijui nani Simba, afu tunakuja wenyewe. Yani wanaingia kwenye mfumo taratibu. Sasa wao walisema ubaya ubwela. Sisi tumewaambia tunakuja kuutenda huo ubaya ubwela. Mechi zao ni mechi zetu kama wanavyocheza mechi zetu. Sisi na sisi viwanjani tunakuja kucheza mechi zao.
Utulivu huu ukiangalia kwa mashabiki wengi wa Simba hapa kiwanjani, inaonekana kama hawakutegemea matokeo haya ambayo yamepatikana, walijua wanakuja kupata ushindi. Una lipi la kuambia?
Yaani wawe watulivu kwa sababu hii ndo njia sasa wanaoenda sasa hivi. Yaani ndo matokeo yataendelea kutokea kwao, yani watakuwa wanaangusha tu points, wanaangusha. Tarehe 19 wanaangusha. Yaani hiyo ndo nakwambia. Tumeanza ushindi wa 4-4, kwa hiyo wajiandae. Ule mkono ule unarudi tena.
Bwana, kuna nyota wengi wapya.
Yaani mkono Sasa sisi wachezaji wetu, yani hata ukisema Pacome hayupo, sijui nani hayupo, waliokuwepo wote wazuri. Sasa ukimuondoa Okejepha, kocha leo kachanganyikiwa, anamtoa Okejepha, sijui anamtoa Fernandes kwa mchezaji mmoja tu Gwalala, yani hawajaonesha kitu kwa Gwalala. Kachanganyikiwa. Je, akikutana na kina Pacome, kina Aucho, atafanya nini? Sasa ataitoa timu nzima.
Wanafahamiana.
Yani wanafahamiana, lakini yani hiyo wajiandae tu. Nawaambia ukweli. Kama kuna mtu ana moyo mdogo, tarehe 19 abaki nyumbani, awashe TV, Azam TV, aangalie, atulie. Asijitie umbea kuja uwanjani. Yaani hilo namwambia ukweli kwa sababu mechi.